Ni mechi ya wanaume, ni mechi ya wakubwa. Watoto inabidi watulie kwanza, watoto inabidi watazame tu namna ambavyo wakubwa wanapambana. Ni hapo kesho Simba wakiwa wapo ugenini nchini Guinea wakikaribishwa na Horoya huko Dakar. Ni moja ya mechi ambayo itakuwa ni ngumu kwelikweli, ni mechi ambayo itakuwa sio rahisi. Kwa upande wa klabu ya Simba wameweka wazi majina ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Licha ya baadhi ya wachezaji kusafiri na timu, lakini hawapo kwenye mipango ya mwalimu. Kata watakaa jukwani, hasa kutokana na kile ambacho kwa upande wa mwalimu amewachagua wale wachezaji ambao anaamini watakwenda kumpa ushindi mkubwa kwa upande wake. Sasa hapa twende tuangazie majina ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo, lakini pia nikukumbushe kwamba hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu. Golikipa nambari 3 Al Salim ana bahati mbaya kweli kweli, ataendelea kukosekana hasa pia kutokana na namna ambavyo mwalimu ameenda kuamini Aishi Manula pamoja na Beno Kakolanya. Wakati huo pia taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba kutokana na hali ya Gadiel Michael wameeleza kwamba ni 50 kwa 50, lakini pia Jimson Mwinuke bwana mdogo huyu, taarifa ni kwamba hayupo mipango ya mwalimu kwenye mchezo wa hapo kesho, ya maana kwamba atakosekana. Mohamed Ouattara, taarifa hiyo na wenyewe pia wamesema kwa mara mwisho atamwangazia jioni. Kwa upande wa mwalimu hajaweza kuridhika kwa kile ambacho amekitoa mazoezi ya kwanza, anasubiri mazoezi ya pili, akiona yuko vile vile hataweza kumtumia kutokana na taarifa ambayo imetoka ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia Jonas Mkude, safari yake ndani ya klabu ya Simba tunaweza kusema kwamba inaweza ikawa mwisho kutokana na namna ambavyo amekuwa sio nuru tena, amekuwa sio chaguo kwa walimu, amekuwa hachezi mara kwa mara. Jonas Mkude hajasafiri na timu kuelekea Guinea, hivyo hatakosekana. Wakati huo Agustino Okrah naye pia atakosekana kwenye mchezo. Taarifa klabu ya Simba waliweza kutoa mapema kwamba mchezaji huyu ana majeraha, hivyo atakosekana. Wakati huo Moses Phiri licha ya kusafiri na timu, taarifa ndani ya klabu ya Simba ni kwamba hayupo fiti mia kwa mia, itafuatana na vile ambavyo mwalimu atahitaji kitu kutoka kwake. Lakini pia bwana mdogo Mohamed Musa licha ya kusafiri na timu, licha ya kuelekea nchini Guinea, lakini hajaorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji watakaotumika kwenye mchezo hapo kesho mbele ya Horoya. Lakini pia tunafahamu kiungo ambaye amekuwa na mchango mkubwa, kiungo ambaye amekuwa ni nuru ndani ya klabu ya Simba, Saido Ntibanzokiza. Saidi Ntibanzokiza hajasafiri na timu, naye pia atakosekana kwenye mchezo huo. Sasa kwa upande wako wewe ambaye unasikia sauti hii, nikwambie tu au nikuulize tu, kwa wachezaji ambao wanakosekana hao, unadhani kuna pengo lolote kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho mbele ya Horoya? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Shukran.